Leo nataka nijiposti mpaka mtandao nipate bwana leo. Leo nataka mpaka TikTok wajue. Wifi yangu huyo.
Asante.
Hapa ni kwenye TikTok nakwambia.
Kama kawaida.
Vipi? Mbona umepoa hivyo?
Si unajua tena nimepoa kwa sababu hata na muda tujaelewana.
Hilo ndo shaka ndugu wangu. Mimi na wewe tupo hivi. Bam bam. Mpaka kitaeleweka.
Na vipi sasa, mbona hajanicheki wakati alikwambia umemwambia nicheki?
Nimemwambia jana. Jana leo asubuhi mchana tunakula chakula. Mpaka tukagombana. Nikamsusa chakula nikaondoka nacho jana leo mchana.
Hadi kula umemnyima. Vipi yupo?
Nahisi kwa huko mimi sio kashatoka. Ngoja tukuangalizie basi.
Poa.
Haya basi. Wewe Mundu. Mundu.
Mambo.
Poa za Kwema.
Salama kwema? Uko poa? Samani kwa muda nitakao simama na wewe hapa, si kwa ubaya.
Bila samani.
Siku ile nimekutana na wewe nikakupa zawadi umpelekee Hawa. Sasa sijajua kama ulifikisha au la.
Zawadi kizawadi bwana eh. Nilikifikisha ila kakikataa.
Sio kijizawadi, sema zawadi.
Sikiliza, nisikilize nimalize. Kizawadi nimempelekea Hawa, kaikataa. Kwa mimi nikaona dhambi kutupa, nikakinywa.
Hata hayupo. Yaani huyu miguu mirefu kashatoka tayari. Anazurura hatari. Ndio bwana wako.
Na namtafuta hata kujibu kwenye message hajibu.
Atajibu sasa hivi kwenye misele yake. Suka na maskani kule. Anatembea hatari.
Do. Haya bwana, basi sasa nitakuja siku nyingine.
Atajibu.
Ah, haya.
Usikate tamaa udugu, ndio mapenzi hayo.
Yaani mimi nakwambia umpelekee zawadi, wewe unainywa. Sasa nini maana yake?
Kwa hiyo nataka nitupe nipate dhambi?
Kwa hiyo yani sawa, hujapeleka hiyo zawadi. Basi walau hata hujakutana naye ukamwelekeza kwamba moja mbili tatu.
Nimwelekeze nini sasa mimi? Wewe ulivyoenda kumtongoza nilikuwepo? Mlivyogombana nilikuwepo? Ulinishirikisha? Au tena nitoe mikongo yangu tena nikakuombe msamaha?
Sasa nikwambia uniombee msamaha.
Una mdomo baba. Wewe bubu. Kilema. Upajui kwake?
Napajua.
Sasa
Sema sawa. Kama hujataka kunisaidia, poa.
Na siwezi kukusaidia mtu kama wewe ulivyokuwa mshenzi.
Mimi sijakusimamisha kwa ajili ya matusi.
Basi unaweza ukaenda. Unanichelewesha kwanza. Yaani hapa tu nimesimama hivi. Basi tuko na kuheshimu. Ila naona kama unanipotezea muda wangu. Maana naona ulikuwa una mada ya kuongea hapa. Usichoke baba, ndo maisha.
Sawa. Asante hata kwa kukuuliza kwa hilo.
Bila samani na bila asante unaweza kaenda. Sitaki mambo mengi.
Eti anaficha. Anaficha. Mimi nishinde njaa. Ndio kwanza saa 11 hii.
Wewe mpuzi. Kile chakula nicheka kule ndani. Umekila?
Chakula.
Chakula.
Yaani kwa wewe tegemea mimi nishinde njaa.
Kwa hiyo mimi ni mjinga, nile kihifadhi pale. Tule jioni wewe umekila.
Wewe ulipokimbia kwenda ukificha unadhani mimi nilifurahi?
Safi sana. Sasa mwa chakula hicho. Usiku hapa huli. Tumbua macho. Asubuhi hicho tu utabeua, utachochea na chai. Wiki nzima.
Hayo haiwezekani hiyo. Mbona mnyanyasa?
Kwanza tena hayo. Wifi yangu wa ukwe alikuja hapa.
No, no, no.
Usiyempenda kaja.
Wifi yako na nani?
Wifi yangu hawa.
Kwa nani yani? Wifi yako kwa nani?
Kwako wewe hapo mwanaume.
Yaani unajua yaani mimi unaniuzi. Kwani wewe usichukielewa nini hapo yani?
Sichokielewa wewe au kakangu wewe una mgonjwa?
Ugonjwa wa nini?
Hebu tuambie una ugonjwa utibu kama ukuletea aibu.
Tengua kauli wewe. Tengua kauli kabisa. Tengua kauli. Yaani kwa hivi. Mimi nakuoa wewe. Wewe unataka kuolewa, unataka akakuoa nani huko mtaani?
Hey.
Yaani unaacha mwanaume ndani, wewe tu ukatafute mwanaume mwingine eti ndo aje akuoe. Alafu eh?
Wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume?
Mimi mwanamke. Unaponiuliza mimi mwanaume, kwa hiyo nione nimevaa sketi hapa nilipo. Mimi ni AI.
Wewe sio mwanaume kamilifu. Sije kusikia. Oh, Mundu kutoka chooni kakamata na msichana, kakamata na mwanafunzi, kati ya mimba, utakuwa na ugonjwa eh.
Asubuhi kwanza. Kwa hiyo sifa, yani wewe unachokitaka mimi nikatie mimba mtaani.
Ndiyo nisikie.
Nikamate na mwanafunzi ende jela, alafu wewe ulisi hii nyumba eti.
Hapo sasa ndo mwanaume shupavu umekamilika.
Kwenda jela.
Eh.
Wewe sikia. Wewe unitaki mema wewe. Yaani kwa hivi, sitaki wa mtaani, wewe upo. Siti mimba mtaani, wewe upo. Yaani humu tuna banana hapa hapa. Chuma kitoki nje. No kuvuka gate hapo.
Unaumwa.
Wewe mimi nakuoa wewe. Nakuoa wewe.
Kwa ndoa gani?
Ya mkeka.
Ya mkeka. Mbuzi huyu. Mimi mbuzi au tenga la nyanya?
Usi ujeuliwe.
Nataka niolewe mtaa nzima nifunge huu matarumbeta, vigoma. Kila kitu baba nijue naolewa mdogo wake Mundu.
Kuna ile redio aliyoacha mjomba ndani.
Imefanyaje?
Hiyo ndio itakuwa ni Kigoma hiyo. Sasa naona sasa unataka kunipanda kichwani. Hebu acha niiname. Aya, shuka. Wewe acha ujinga. Umesikia? Labda nikwambie kitu cha mwisho. Utakaponiona popote tukikutana, tukutana tunaishi pamoja. Ipo hivi. Usiniletee habari za Hawa.
Nitaleta.
Kichwa changu nakipenda eh.
Sasa hicho chakula hicho hutakula usiku. Usinitumbule macho. Asubuhi utakibeua kutushia na chai. Nimemaliza.
Nenda.
Na chakula hicho utakilipia.
Lakini pia wewe umechanganyikiwa, unaumwa hisia wewe eti.
Eh.
Mbavu na nusu. Jinga we. Kasikia kweli. Pumbavu. Mjinga. Inakula. Unaona, yani naenda Mwanza kumwambia bibi. Change kete. Na nilivyo kila. Nimekishinda nimekisho. Napata siwezi kupumua. Nilikuwa najitahidi kwenye kuongea tu. Oh.
Baba. Wae Mundu.
Who are you?
Fine.
Time. We nani? Unasimamisha watu barabarani, unajua naenda wapi?
Mpagawa nini ndugu yangu? Uko serious kweli? Umepagawa?
Amna bwana Juma, si unajua mimi nilikuwa naelekea zangu
Una nini ndugu yangu? Una nini ndugu yangu?
na Upwiru. Ndio maana naenda zangu huko Tegeta.
Hapo hapo kwenye upero hapo.
Nini?
Nilikuwa nakutafuta. Yaani nilikuwa nakutafuta mwanangu, nilikuwa nakutafuta. Mimi hapa nilipo, yaani nilivyoniambia hivyo hilo swala ndo kwangu ndo nimekaa right kabisa.
Wewe mbuzi, nipe miwani yangu.
Tulia.
Brand hiyo 200,000.
Tulia. Haina kitu. Swali kwa hivi, swali kwa hivi.
Haya. Unamfahamu hawa? Hawa?
Eh. Oh, sifanye mjui babu.
Sasa na Google.
Usifanye mjui babu. Mbona tunaendelea mambo ya kitoto hayo? Wewe umfahamu wewe? Demu wake Mfipa.
Namfahamu. Anataka nini? Mbona king'ang'a huyo demu? Mimi simtaki. Mbona anashobo sana yule mdada?
Mbona siwaelewi nyinyi wawili? Mbona siwaelewi yani? Yaani kati ya wewe na mwenzio Mfipa, mbona siwaelewi?
Wewe utuelewi na nani? Mbona unaweka wingi kwenye umoja? Unaweka wingi wa nani? Ah, utuelewi.
Siwaelewi wote, yani siwaelewi wote, siwaelewi wote. Wewe unamfahamu wewe? Mbona wewe ananifuata wewe umemchukulia mtu wake? Wewe unasema huyo mtu umuelewi. Mbona sikueleweni wote ndugu zangu? Vipi tatizo? Tatizo liko wapi?
Sasa Mfipa ana demu gani sasa hivi? Alimwacha hawa. Sasa ana demu gani sasa hivi? Sasa alimwacha. Akasema eti oh, sijui nani amekaa hivi. Macho yako yamekaa sijui kama vigoroli sijui hivi nini. Eti kishundu sana, kitando nakimaliza. Na mimi nikasema napita naye. Nikamnunulia simu ya 200,000. Alivyonikuta niko naye kule, alinitimua, sitaka hata kumuona. Usinitaje hilo jina. Ah, umekatazwa sana usitaje kabisa.
Umepita na shemeji yetu. Tena kaja kutambulisha nyumbani kabisa ndugu yangu.
Si ex wake.
Hata kama ungetafuta hata pesa mwingine, mimi nikajua labda wewe utaja kumsaidia ndugu yangu.
Nimsaidie gani? Mtu mwenyewe
Sisi ndo mashemeji, sisi ndo kuweka mambo sawa. Wewe leo umepita naye.
Kama ananizingua zingua tu. Namba miwani.
Shika ndugu yangu.
Brand baba.
Nakubali brand.
Lenzi.
Nakubali mwanangu brand. Nakubali baba.
Kariakoo peke yake ilibaki moja tu.
Alafu kitoka hapo nitakupeleka Kimboka.
Eh?
Eh.
Wewe koma wewe, mimi mwanamume mwenzio. Acha ujinga, unipeleke Kimboka kufanya nini?
Wewe Tegeta unakufanya nini?
Nimetoka zangu hivi kusomba matofali. Eh, ndio ilivyo. Nimeenda kuitafuta hela kwa jasho. Naenda kuitoa kwa jasho.